Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekuja hapo paka hapo kwenye hiyo nyumba hiyo ambayo ni baa, tunataka kwenda kuona hali ya wale watu walioko ndani waliofungiwa, lakini shekhe wangu Abu Shuraim alitaka kupigwa pale, kawa mtokea vurumai, hataki sisi tuingie ndani tuwajulie wale watu walioko ndani waliokaa karibu wiki nzima, hawana maji, hawana chakula, mama hana dawa. Hii kweli ni haki? Wewe wataka kupigwa kwa sheria yako? Basi nasema sheria ifuate mkondo wake.
Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Sumea, habari gani?
Nzuri.
Haya, sasa tumekuja kukusevu eh?
Eh.
Unasema uko ndani siku ngapi toka lini?
Wiki sahihi.
Pole sana, pole pole.
Asante.
Tumekuja hapa na tuko hapa nje. Msifanye wasiwasi, pia mama atapata. Ulikuwa umsema shida yenu ni nini?
Shida yetu sasa ni sisi tunafungiwa hapa, hatuwezi kutoka, hata kwenda kununua chakula ni shida, kwenda kununua maji. Mama yuasikia vibaya, wanafunga huko mbele. Hata pia kutoka pia ni shida, hakuna kutoka. Na ukitoka hiyo asubuhi ndo basi. Wanafungua huko mbele peke yako, ndio ili mtu akikuja huku aone kama hakuna mtu mwenye anakaa huku.
Na mko wangapi huko ndani?
Tuko mimi, mamangu na bradhangu na watoto pia wako.
Watoto hawaendi madrasa ama skuli?
Mwanzo bradhangu yuenda madrasa, yule mdogo yaitwa Muhammad. Huyo yuenda madrasa huyo.
Sasa yuko ndani?
Huyo ametoka kidogo, lakini pia naye yaruka ukuta na alitairiwa juzi.
Basi sisi tuko nje. Tuliripoti kule doc section ili mupate kusaidika, na aliyeripoti ni mtu wa SUPKEM aitwa Salim. Lakini mutasaidika tu, wacha tujaribu vile ambavyo itakuwa, alafu nitakujulisha.
Ni sawa. Kwa hiyo mko hapo nje, hamuingii huko?
Tuko nje na watu, tuko watu kama sita hapa nje, ndio tutajaribu kuzungumza na hawa watu.
Hapa wenyewe angalieni, hata mnaona hata mkiingia tu hivi, angalieni tu wenyewe, hata mnaona hata mtakatazwa hata kuingia.
Ndio tutaona sasa hivi.
Kutoka hapo ni shida kabisa. Hivi hata tuna shida hata
Sasa ni balaa hizo.
Ni shida, ni shida tupu hizi.
Mko jela ndani ya nyumba yenu.
Nakwambia.
Naam, ndugu zangu watazamaji, inshallah tutajaribu kuingia katika hiyo nyumba ambayo hivi sasa mmesikia hizo sauti. Ni nyumba ile ile ambayo imejengwa mbele yake baa, na familia ya nyumba kama hiyo ikawa haiwezi kupita kwenye kuingia kwenye hiyo nyumba na kutoka ila kwa ruhusa ya mwenye baa au mwenye buchari. Na baada ya kurusha ile video, hivi sasa kilichotokea ni kuwa wamefungiwa haswa, wana wiki hivi sasa wako ndani, hakuna anayeingia, hakuna anayetoka. Kwa hivyo tutajaribu sisi tuingie, tuangalie namna gani tutaweza kuwaokoa. Na mandugu zangu, wazee wangu wamejaribu kufuatilia yani mikakati ya kisheria, lakini hawajafaulu. Labda kuna chochote cha kuzungumza?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Rujo. Ni jambo la kusikitisha sana, na nasema ni jambo la kusikitisha sana. Je, sheria iko wapi? Viongozi wa kaunti wako wapi? Ama viongozi wa nchi wako wapi? Ikiwa mtu anaweza kufungiwa akiwa yuko kwake ndani, hili ni jambo haijatokea ulimwengu mzima. Naomba sheria ifuate mkondo wake. Naomba viongozi wanaohusika mambo kama haya ifuate mkondo wake. Maanake sisi tunaona labda ni corruption tena ndio inafanya vitu kama hivi. Situshangazia vitu kama hivi, lakini bado tunaona habari ndo yazidi kuwa tight, yazidi kuwa mbaya. Je, ni kitu gani? Lazima tuhurumiwe sisi watu ambao hatujiwezi. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sumea. Halo Sumea.
Kusikia?
Ndio wamejaribu hawa pia kuangazia haya masala.
Subirini tumwambie mama subiri, atapata dawa zake hizo za pressure, na kama ni kufunguliwa hapo ifunguliwe, twaomba Mungu inshallah. Mimi nimeenda kule county government, nimeona wahusika. Nimempigia simu pia waziri wa transport wa ile disaster management. Nimempigia simu kwa jina aitwa Manyala, ajaribu kutusaidia, akanielekeza kwa mtu anaitwa Chengo, yeye mambo ya enforcement. Na yule wa SUPKEM Bwana Salim, yeye pia alikwenda kule Dock Section Police kuripoti, pia yuwafuatilia. Salim pia atafika hapa hivi karibuni.
Oh, ni sawa, subiria.
Kwenda subra, itakuwa sawa inshallah, mtakuwa sawa.
Sawa.
Naam, ndugu zangu watazamaji, ninachokisema mimi ni kuwa alhamdulillah wazee wetu wanajaribu kufuata yani ile mikakati na zile njia za kuweza kulitatua tatizo kama hili, lakini kwa hivi sasa hatufai sisi tuseme tufuata mikakati na njia, kwa sababu ni sisi tusimame kutakuiokoa hii hali. Manake hii ni kama emergency hivi sasa. Ni viongozi wa kiserikali mujaribu mulinasua hili jambo, muokoe hii familia, thumma baada dhalika ndo kufuata sasa ile mikakati ya kuwa ni kesho nenda pale, ni mtondo nenda pale. Lakini hivi sasa ni viongozi wa kidini, viongozi wa serikali ndio tuhakikishe tumeweza kuiokoa hii familia. Hii familia inateseka hapa ndani wiki nzima, dawa haziingii, chakula hakiingii. Kwa hivyo tujaribuni kulitatua hili tatizo inshallah. Barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.